Yes, kwa sasa tutizame katika upande wa kimataifa. Siku ya Jumamosi El Clasico ilichukua nafasi yake ambapo Barcelona vijana kutokea Catalunya pale nchini Hispania wakikumbana na Real Madrid katika dimba la Santiago Bernabeu. Madrid ndio ambao walikuwa wenyeji katika mchezo wa siku ya Jumamosi. Sasa full time mchezo unatamatika, Barcelona amepata ushindi wa mabao 4-0. Yes, mabao 4 ambayo yameshtua kwa mchezo mkubwa kama wa El Clasico kufanyika na mtu kushinda mabao 4-0. Watu wengi wanajiuliza imekuwaje Barcelona anaweza kumaintain kupata ushindi wa mabao 4 katika mechi mbili mfululizo, kwa maana ya kwamba mechi iliyopita Barcelona hawa hawa wametoka kumfunga Bayern Munich, timu kubwa Ujerumani na barani Ulaya, mabao 4-1. Wanakuja kufanya hivyo tena katika dimba la ugenini mbele ya Real Madrid. Sasa kiufundi sana ukiwatizama jinsi ambavyo Real Madrid jana wameingia katika mchezo siku ya hapo jana, Don Carlo Ancelotti aliamini sana katika kujaza viungo ama katika eneo la midfield kuwa na wachezaji wengi, kwa maana kwamba alianza na Camavinga, Aurelien Tchouameni, akaanza pia na Jude Bellingham, wote hao ambao walikuwa wanacheza katika eneo la midfield chini, akibaki Federico Valverde pamoja na Edouard Camavinga, kwa maana ya kwamba watakuwa wakimsaidia kuweza kublock mashambulizi ambayo Barcelona wanakuwa wanayaleta kwenye maeneo yao, lakini akiwa pia anamtumia Jude Bellingham kama hamtumii kama inside 10, kwa maana ya kwamba nambari 10 ambaye ni wa kisasa, ila anamsogeza Jude Bellingham aweze kuibia kutokea pembeni, alafu Tchouameni akicheza kama nambari 8, lakini pia nambari 10 mdanganyifu ambaye anakuwa anawatizama Kylian Mbappe pamoja na Vinicius Junior ambao siku ya hapo jana walikabidhiwa jukumu kubwa la kukimbia pembeni, lakini pia kuweza kupokea mipira ya mwisho waweze kumaliza mechi. Yes, walifanya hivyo kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, japo haikuwalipa, lakini kuna nafasi ambazo Madrid waliamua kuwaheshimu Barcelona ambao walikuwa wanauchezea sana mpira siku ya hapo jana. Wao wakipata mali basi watapiga mipira mirefu ili iweze kuwakuta Kylian Mbappe ama Vinicius Junior ambao wana speed katika eneo la mwisho. Kuna muda ilikuwa inafanikiwa, lakini kusimama katika maeneo sahihi siku ya hapo jana ilikuwa changamoto kwa Kylian Mbappe. Offside nyingi ambazo alikuwa akikumbana nazo. Sasa kuna nafasi pia ambazo walitengeneza, wanafika ndani ya box Real Madrid, lakini kuconvert nafasi kugeuza bao ni kitu kingine. Wataalamu wanakuambia kwamba unaweza ukatengeneza nafasi ndio, lakini kama utashindwa kufunga bao basi nafasi ulizozitengeneza hazina maana yoyote kwa kile ambacho umekifanya. Kipindi cha pili Hans Flick anafanya mabadiliko kwenye kikosi chake, anatoka katika eneo la midfield, anaingia Frenkie de Jong, nyota wa Uholanzi, miongoni mwa wachezaji ambao yeye ukimwambia nipatie kitu A basi anakupatia A na B, kwa maana ya kwamba kama unahitaji 50% kutoka kwa Frenkie de Jong basi yeye anakupatia 150%. Hii inathibitisha kwa kiasi kikubwa kwamba Barcelona alikuwa na haki ya kumsajili kijana huyu kutoka Ajax Amsterdam ya pale Uholanzi. Yes, anaingia katika mchezo siku ya hapo jana, anakwenda kutuliza eneo la midfield akisaidizana na Pedri pamoja na Casado, huku yeye akiingia kuchukua nafasi ya Fermin Lopez, kwa maana ya kwamba kubaki katika eneo la chini na kuacha free roll kwa Casado pamoja na Pedri ili waweze kuwavuruga viungo wa Real Madrid. Wamepikwa sana viungo wa Madrid kwa sababu Pedri pamoja na Casado ambao walipata nafasi sasa sahihi ya kusogea eneo la juu na kuweza kutizama runners wao, kwa maana ya kwamba Lamine Yamal, Raphinha pamoja na Robert Lewandowski wamekaa katika maeneo gani. Kipindi cha pili ambacho kiligeuka kuwa dhahama kwa Real Madrid. Watizame jinsi ambavyo walikuwa wakitengeneza nafasi zao kuanzia katika eneo la katikati kusogea eneo la juu mpaka eneo la mwisho Barcelona. Pasi ambayo ameipiga Casado, kijana aliyetoka kwenye academy ya La Masia, umri mdogo miaka 17 tu, lakini anachokifanya kiwanjani unaweza ukajiuliza ni kijana mdogo ama ni kijana mdogo ambaye amechangamka. Anapiga pasi ambayo unakatiza msitu wa mabeki Robert Lewandowski, watu wakihisi amesimama kwenye eneo la kuotea, anachomoka, anafanya movement kama mshambuliaji mkongwe na mzoefu, anaweka kambani, anawaita watu kati katika chuma ya kwanza. Ukitizama basi utausifu tu uwezo wa midfield kuweza kuwa wabunifu. Unajua kwenye soka wanakwambia kwamba kuna muda ubunifu unahitajika zaidi ya chochote. Kwa hiyo Barcelona walikuwa wabunifu sana katika mchezo wa jana, hasa miongoni mwa kitu ambacho kimepelekea kupata matokeo. Bao la pili, Alejandro Balde anamwaga majaro Robert Lewandowski kwenye eneo sahihi, kimo, uzoefu, maarifa.
Kinamsaidia kumfanya Lunin aokote mpira wa pili katika kamba. Well played kutoka kwa Lamine Yamal, kijana mdogo mwenye maarifa makubwa, anaweza kuwapunguza mabeki. Unajua siku ya jana Mendy ambaye alikuwa akicheza katika eneo la ulinzi, kwa maana ya kwamba alikuwa na kazi kubwa ya kumzuia Lamine Yamal, miongoni kati ya silaha kwa sasa ya Hansi Flick, kocha ambaye anafanya analeta soka la Kijerumani kwa vijana ambao wamejifunza soka la Kihispania. Kwa maana gani? Kwamba vijana ambao wamekulia La Masia, lakini anawapatia falsafa za Kijerumani. Tucheze mpira kwa muda wote na tuwe na kasi na nguvu kwa muda wote. Mikimbio mizuri ambayo ameifanya Lamine Yamal kwenye eneo la mwisho, anatizama amekaa vipi, anapokea mali wa kwanza, wa pili, walipokaa wachezaji wa Real Madrid, anaingia katika box, anafumua nyavu ya juu. Unaweza ukasema ilikuwa ni ngumu sana kwa Lunin, na wengi walitaraji ya kwamba ni mchezaji ambaye hasa anapenda kutumia mguu wa kushoto, lakini wakasahau kwamba hata mguu wake wa kulia pia una madhara. Kwa hiyo unaona kabisa waliamini atatan kurudi katika mguu wa kushoto, lakini akachagua kupiga na mguu wake wa kulia, akawaita watu kati katika bao la tatu. Yes, well played kutoka kwa Raphinha, mwendelezo, consistency imezidi kuwa kubwa. Ameonyesha kile alichokifanya katika mchezo uliopita mbele ya Bayern Munich, hat-trick, lakini amekuja kufanya tena katika mchezo huu. Kitu kingine cha kuwapongeza Barcelona, walikuwa wakifanya coverage, kwa maana ya kwamba matendo sahihi kwa wakati sahihi wanapokuwa hawana mpira na wanapokuwa na mpira. Katika eneo la ulinzi wamefanya kazi kubwa sana. Inigo Martinez, mchezaji kiongozi na beki kiongozi kwa upande wa Barcelona, akisaidizana na bwana mdogo Pau Cubarsi, miongoni mwa promising. Hii naizungumza hapa live kabisa kwamba kati ya mabeki ambao watakuja kuwa tishio duniani, basi Pau Cubarsi ni mmoja wao, kwa sababu ana footwork, anaweza kuhesabu hatua za mshambuliaji. Jana Kylian Mbappe alikuwa na kazi kubwa sana mbele ya Pau Cubarsi. Kama sio kuambulia offside, basi atapigwa tackling, atapokonywa mpira na Barcelona atabakia kuwa salama. Kwa hiyo Hansi Flick anaonyesha jinsi gani yeye anacheza soka la Kijerumani. Yes, Jude Bellingham kwa kitu ambacho kimetokea katika mchezo wa jana, nafikiri kocha Don Carlo ana kazi kubwa ama anahitaji kutizama mbinu zake vizuri, kwa sababu ili Jude Bellingham akupatie kitu sahihi kwenye mchezo lazima acheze kama nambari 10 asilia, kwa maana ya kwamba sehemu ambayo anaenjoy kucheza. Anachokifanya Don Carlo kumsogeza acheze kama winga mdanganyifu, mpaka hivi sasa haijamlipa. Yes, haijamlipa kwa sababu katika mchezo wa jana Jude Bellingham alikuwa anahangaika sana ili kuweza kuonyesha ubora alionao, na ndiyo maana miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea Jude Bellingham mpaka hivi sasa kuwa miongoni kati ya ma MVP ambao hawajaanza ligi kuu ya soka pale La Liga vizuri, lakini hata katika mashindano mengine bado haja click ama hajawa kwenye fomu aliyokuwa nayo katika msimu uliopita. Don Carlo kumuingiza Luka Modric katika mchezo wa jana, unaweza ukasema Barcelona waliziwahi hesabu zake. Mweke mchezaji wako Luka Modric na sisi tuna Dani Olmo. Dani Olmo ambaye aliingia kama tiba tu ya kuwaunganisha wachezaji wa Barcelona katika eneo la mwisho. Anatoka bwana mdogo Casado kwenda kupumzika kwa kazi kubwa aliyoifanya, anaingia Dani Olmo. Well played. Barcelona wanatengeneza nafasi, wanapata ushindi wa mabao 4-0. Unajua sio mabao 4 tu. Yamepigwa mabao 4-0 na mpira mwingi pia umepigwa. Nikwambie tu ya kwamba hii ambayo unaifuatilia ni news updates, na huu ulikuwa ni uchambuzi tu wa michezo kadhaa ambayo imepigwa weekend hii. Mimi naitwa Kusaga Ungura, Kusaga UGS.